Kwa hiyo jambo lolote ambalo unataka kulifanya hapa duniani lazima ujiulize ni aina gani ya bidii inayohitajika, kwa sababu inawezekana unataka kufanikiwa kwenye biashara, usiweke maombi. Unataka kufanikiwa kwenye biashara, usiweke maombi, yani kama ndio bidii yako. No, no. Unataka kufanikiwa kwenye biashara, unatakiwa uweke nini? Weka hekima za biashara kwenye biashara. Hekima ya biashara ni ipi? Lazima utafute bidhaa ambayo inatumika kwenye eneo lilopo, aina ya bidhaa, nzuri wa bidhaa, bei ambayo ni reasonable, ni bei ambayo inaendana na mazingira. Hizo ndio hekima za biashara. Unataka kufanikiwa kwenye ndoa, bidii sio kusema Baba, katika jina la Yesu namuombea mume wangu anipende, Hekima ya ndoa unaitafuta, ukiipata ndio unaitumia hekima ya ndoa kwa bidii. Kila eneo lina hekima yake, si ndio? Hekima maana yake ni nini? Ujuzi, ufahamu, si ndio? Ndio maana hekima. Hekima ni nini? Ujuzi, ufahamu, uwezo fulani. Kwa